Habari za muda huu mwanafamilia wa Simulizi Arena. Leo nipende kukukaribisha kwa ajili ya kusikiliza mkasa ambao unamuhusu dada yetu Marry. Marry ameweza kupatwa na mambo mengi sana hasa baada tu ya kujiingiza kwenye mambo ya mapenzi. Yani Marry alikuwa amejiingiza kwenye mambo ya mapenzi, lakini sio kama mapenzi haya ambayo sisi tumeyazoea kwamba wewe unaweza tu ukawa na mpenzi wako mmoja, lakini kwa Marry haikuwa hivyo. Yeye alikuwa kwenye mapenzi, yani alikuwa anapenda sana kuwa na wanaume tofauti tofauti. Yani tuseme kwamba Marry alikuwa ni malaya. Basi nipende kabisa kukukaribisha ili uweze kusikiliza mkasa wa dada yetu Marry. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia katika channel yetu hii ya Simulizi Arena, basi ningependa kabisa ubonyeze neno subscribe kwa ajili ya kuwa wa kwanza kabisa kupata simulizi zetu pamoja na mikasa tofauti tofauti ambayo inakuja katika channel yetu hii ya Simulizi Arena. Huu ni mkasa ambao unamuhusu dada Marry. Anasema kwamba umalaya wake umemponza. Yani umalaya wake umemponza Marry. Karibu sana kusikiliza simulizi hii fupi ya dada Marry, umalaya wangu umeniponza. Kaka Victor, napenda kwanza nianze kukusalimia. Sijui niseme shikamoo au niseme za sasa hivi. Nikisema shikamoo kama nimekuzidi umri, ningependa kabisa unirudishie shikamoo yangu, ila kama umenizidi sio mbaya. Shikamoo kaka Victor. Najua utakuwa umeitikia shikamoo hiyo, ila leo ningependa kusimulia mkasa wangu ambao uliwahi kunitokea katika maisha yangu. Ni mkasa ambao kiukweli umeniumiza sana katika maisha yangu, umenikosesha furaha katika maisha yangu, umesababisha nigombane na ndugu zangu, umenisababishia mambo mengi sana kwenye maisha yangu. Hakika siwezi kuamini juu ya yale ambayo niliyokuwa nimeyafanya. Ni kweli lilikuwa ni kosa langu, lakini sidhani kama nilipaswa kufanyiwa vile. Hapana, kweli duniani kuna watu pamoja na viatu. Basi naomba utege sikio ili niweze kukusimulia mkasa wangu huu. Umalaya wangu umeniponza. Kwa majina naitwa Marry. Jina langu naitwa Marry. Kwa sasa umri wangu unafikia kama miaka 26. Mimi ni mzaliwa wa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Maisha yangu yote nimekulia hapa katika jiji la Dar es Salaam. Nimefanikiwa kuishi na wazazi wangu wote wawili, baba pamoja na mama yangu. Baba pamoja na mama yangu walikuwa wananipenda sana, yani walinipenda sana. Pia walikuwa wananidekeza. Sio kama nilikuwa peke yangu, hapana. Nilikuwa na ndugu zangu wawili ambao wote walikuwa ni wadogo kwangu na wote walikuwa ni watoto wa kiume. Mimi peke yangu ndo nilikuwa ni mtoto wa kike. Katika maisha yangu yote sikupenda sana kusikia swala la elimu. Wazazi wangu walijitahidi sana kunisomesha, lakini mimi sikupenda kabisa elimu. Sikupenda kabisa kusoma. Yaani nilisoma tu kwa sababu wazazi wangu walikuwa wananihimiza sana kwamba niweze kusoma, ila mimi sikupenda kabisa elimu. Sikuifurahia elimu. Mimi nilihisi kama kusoma ilikuwa ni kupoteza muda tu. Ila kweli nilichokuwa nakifikiria mimi ni kweli kilikuwa sahihi katika masikio yangu na katika akili yangu pia, ila hakikuwa sahihi kabisa katika masikio ya wazazi wangu. Kila nilipokuwa nawaambia kwamba mimi sitaki kusoma, wazazi wangu hawakutaka kabisa kusikia swala hilo. Kweli wazazi wangu waliweza kunisimamia na nilimaliza kabisa kidato cha 4. Hapo ndipo sikutaka kabisa kuendelea na elimu. Sikuipenda elimu, sikutaka kabisa. Sikufeli sana kwenye matokeo yangu ya kidato cha 4. Hapana, Ila nilifanikiwa tu kupata cheti. Yani sikuwa na ufaulu mkubwa sana, wala sikufeli sana, ila niliweza tu kupata cheti kwa ajili ya kuonyesha kwamba nilikuwa tayari nimehitimu kidato cha 4. Basi wazazi wangu waliniuliza kwamba ni kitu gani ambacho nakifikiria kukifanya kwa wakati huo. Kiukweli kutokana na uzuri ambao nilikuwa nao, yani sio kama nadanganya mpenzi msikilizaji, hapana. Mimi ni mzuri sana, yani ni black beauty. Waswahili wanasema sijui wazungu kwamba black beauty ni mwanamke ambaye nilikuwa mweusi alafu ni mzuri sana. Umbo langu lilikuwa ni la kuvutia sana. Yani kiukweli hata wewe mpenzi msikilizaji wa kiume ukiniangalia, kiukweli unaweza ukavutiwa sana na mimi na usingeweza kugandua macho yako kuniangalia. Kwa kweli nilikuwa ni mzuri sana, yani ni mzuri sana. Basi baada ya wazazi wangu kuniuliza kwamba ni kitu gani ambacho nataka kukifanya kwa wakati huo, mimi niliamua kuambia kwamba ningependa sana kufanya mambo ya hoteli. Yani nilikuwa napenda sana kazi ya hoteli, kuwa mhudumu. Basi wazazi wangu baada ya kusema vile, waliniona kweli acha tu wanipeleke katika kozi hizo ili niweze kwenda kufanya kazi hiyo ambayo nilikuwa naipenda sana. Na kweli baada ya kuhitimu masomo yangu ya hoteli, niliweza kufanikiwa kuajiriwa katika mgahawa mmoja ambao ulikuwa pale pale mjini pale City Center pale, ndipo nilipokuwa nimeajiriwa pale. Au kuwa mgahawa wa kawaida, hapana. Ulikuwa ni mgahawa ambao walikuwa wanakuja watu mbalimbali na wengine walikuwa wanakuja watu wa mataifa mengine, yani watu wa kutoka katika nchi tofauti tofauti, yani wazungu, sijui wa China na watu tofauti tofauti, kwa sababu ule mgahawa ulikuwa unauza kila kitu, yani vyakula vya nchi mbalimbali. Basi mimi ndio nilikuwa nimepata kazi katika mgahawa ule, na sikupenda kabisa ni kuishi nyumbani kwetu tena. Ni baada ya kupata kazi ni sikutaka kabisa kuishi nyumbani kwetu. Niliamua tu kutafuta chumba na kuweza kupanga pale ili nisiweze kupata bugdha zozote kutoka kwa wazazi wangu. Kweli nilifanya hivyo, na kweli maisha yangu yalikuwa yanaenda ni vizuri sana. Na katika ile sehemu ambapo nilipokuwa nafanya kazi, kiukweli nilikuwa naachiwa zile hela nyingi sana, ni wazungu wanasema tips, yani tip, yani kwamba kile kiasi ambacho wanasema ba keep change, keep change. Nilikuwa naachiwa nyingi sana, na nilikuwa najua kwamba walikuwa wanafanya vile kutokana na uzuri ambao nilikuwa nao. Yani nilikuwa mzuri sana. Wengi walikuwa wananitongoza, ni sio wafanyakazi wenzangu, sijui manager na wengi sana. Lakini kweli kutokana na ile hulka yangu ya mapenzi, yani ya kupenda sana kufanya mapenzi tangu nikiwa sekondari, yani nilikuwa nimeanza mchezo ule mapema sana. Niliweza kuwapa watu tofauti tofauti, yani niliweza kufanya mapenzi na watu tofauti tofauti, hasa wafanyakazi na hata baadhi ya viongozi ambao walikuwa wanaendesha kampuni ile, yani ule mgahawa ambao nilikuwa nafanya pale kazi. Basi maisha yangu yalikuwa yakienda hivyo. Kiukweli niliweza kuutumia mwili wangu. Yani mwili wangu nilikuwa nautumia sana. Wanaume walikuwa wanapishana kwangu. Lakini yote kwa yote, siwezi kumsahau Fredrick. Fredrick ndiyo mtu ambaye amesababisha mpaka leo hii niweze kutuma mkasa wangu huu. Yani niweze kuwasimulia mkasa wangu huu. Mkasa ambao kiukweli umeniponza sana, na hata wewe binti ambaye unasikiliza mkasa huu, nisingependa wewe uwe kama mimi. Hapana, sipendi iwe hivyo. Siku moja nikiwa pale kazini, nilikuwa naendelea na shughuli zangu pale za kuhudumia watu. Alikuja mtu mmoja ambaye alikuwa na asili ya nje, yani inamaanisha kwamba alikuwa ni mzungu. Yani alikuwa amefika pale hotelini na alikuwa anahitaji huduma kwa wakati huo. Kwa kuwa mimi nilikuwa karibu pale, basi nikaona ni vyema niende kumhudumia. Na kweli nilifanya hivyo. Ila nilishangaa sana kumuona yule mtu kwamba akiwa ananiangalia sana. Alikuwa ananiangalia kwa macho ambayo, yani hata kama ni mtu ambaye ulikuwa bado hujaanza mambo hayo, unaweza kujua fika kwamba yule mtu alikuwa ananiangalia kwa matamanio sana. Kwa sababu hata nilipokuwa nimesimama pale kwa ajili ya kwenda kumchukulia kile kitu ambacho alichokuwa amekiagiza, Niliweza kabisa kumwangalia kwamba alikuwa ananiangalia kwa macho kuibia sana. Kweli alikuwa amenitamani. Basi nilimhudumia pale yule kaka wa kizungu ambaye alikuwa amekuja pale. Siwezi nikasema kaka kwa sababu umri wake haukuwa mkubwa sana wala mzee sana, tuseme kwamba kuanzia kwenye miaka ya 45 hivi kwenda kwenye miaka 50, ndio makadirio ya umri wake. Naweza nikasema kaka kwa sababu sio mkubwa sana kivile. Basi mimi nilikuwa namwangalia tu Fredrick ambaye naye alikuwa akiniangalia pale nilipokuwa nimekaa mimi. Muda huo hakukuwa na watu wengi sana wa kuwahudumia. Kwa hiyo yani nilikuwa nimepumzika kidogo na nilikuwa nikishika simu yangu kwa ajili ya kuchati na watu tofauti tofauti. Basi baada ya muda kidogo Fredrick aliniita pale, na kweli aliweza kunipatia kiasi cha pesa. Alafu kwa chini yake akawa ameacha na niliu, ameacha ile kadi kwa ajili ya mawasiliano yake. Kiukweli sikujua kwamba Fredrick alikuwa anataka nini na kwa nini aweze kunipa ile kadi, na ile kadi na maana gani. Alikuwa anamaanisha kwamba nipigie simu. Basi tuliagana pale na Fredrick aliondoka na mimi kuendelea na taratibu nyingine. Zilipita kama siku tatu hivi mimi sikuweza kumtafuta. Lakini kuna siku nikaona bora niweze kumtafuta kwa sababu hata mimi sikujua ni kitu gani ambacho alikuwa anataka kwangu. Sio kama nilikuwa namtafuta kwa sababu nilikuwa sijui na nahitaji mapenzi. Hapana, nilikuwa na mtafuta tu kwa lengo la kujua kwamba alikuwa na shida gani, na sikuwa sana na mazoea na wanaume wa kizungu. Basi nilipokuwa nimemtafuta pale, na kweli alipokea simu ile. Tulianza kuongea naye. Tuliongea sana, lakini kitu ambacho alichokuwa ameniambia Fredrick ni kwamba alikuwa na shida sana na mimi, na nitaje kiasi chochote ambacho nilikuwa nakitaka, yani pesa yoyote ambayo nilikuwa naitaka niweze kumwambia, ila yeye alikuwa na shida sana na mimi. Kiukweli Fredrick alinifanya niwe na mawazo mengi sana. Kweli nilikuwa na shida na pesa. Si unajua kazini pale sikuwa na pata mshahara mkubwa sana, lakini nilikuwa nafikiria pia itakuwaje sikuwahi kuwa na watu wa namna hiyo, yani watu kutokea katika nchi nyingine. Mimi nilikuwa nimezoea tu kufanya mapenzi na wanaume ambao ni Watanzania wenzangu. Ila mwishowe baada ya tamaa ya pesa kuniingia, kweli nikaamua kweli kumkubalia Fredrick ili aweze kufanya kile kitu anachotaka kukifanya. Kweli Fredrick wala hakupoteza muda, aliweza kuniita nyumbani kwake. Yani ilikuwa ni nyumba kubwa sana. Ilikuwa ni nyumba kubwa sana yani, alafu nyumba hiyo basi ilikuwa imepakana na eneo la bahari hivi, yani fukwe ya bahari. Kiukweli Fredrick ilionyesha kwamba alikuwa na pesa nyingi sana. Na kweli nilipofika pale nyumbani kwake aliniambia kwamba nimtajie kiasi chochote cha pesa ambacho nahisi kwamba kitakuwa sawa kwangu, yani baada tu ya kuweza kumpatia huduma yangu. Kiukweli niliguna sana. Sikujua ni kiwango gani cha pesa niweze kumtajia Fredrick pale. Nilikuwa kwenye mtihani mzito sana. Basi Fredrick alisogea karibu yangu pale, kisha akaanza kunipapasa. Alinipapasa sana, na mimi nikaamua tu nimuonyeshe ushirikiano, kwa sababu nilikuwa nimemfuata yeye, sikuwa nimefuata kitu kingine pale. Kweli Fredrick aliweza kunifanyia kile kitu ambacho alikuwa amepanga kukifanya, na kweli alikuwa fundi sana Fredrick. Aliweza kabisa ni kutumia kila aina ya kiungo chake katika kuniridhisha mimi mwanamke. Kiukweli Fredrick aliweza kunifanyia kile kitu ambacho kila mwanamke anapenda sana kufanyiwa na mwanaume. Nilifurahi sana, nilienjoy sana usiku ule mimi na Fredrick. Ila sikutaka kuamini pale Fredrick alipokuwa ametoa pesa nyingi sana. Yaani alikuwa ametoa pesa nyingi sana na kunipatia. Zilikuwa pesa nyingi sana mpenzi msikilizaji. Yaani sikuweza hata kuzihesabu kwa wakati huo, ila zilikuwa pesa nyingi sana, pesa ambazo sikuwahi kuzishika katika maisha yangu.
na wala sikutegemea kabisa kama nitakuja kuzishika katika maisha yangu. Basi niliondoka pale kwa Fredrick, na kweli nilikuwa nimefurahi sana kwa sababu nilikuwa nimepata pesa nyingi sana, na vile vile nilikuwa nimepata mwanaume wa kizungu. Si unajua tena ndoto za sisi wanawake ambao yani sijui niseme kwamba akili zetu haziko vizuri sana, lakini basi tu siwezi nikasema sana. Basi ndoto zetu nyingi sana, yani kuwa na mwanaume wa nje ya nchi, ndivyo ilivyokuwa kwangu. Yani nilikuwa na ndoto kubwa sana hiyo, na kweli nilifurahi sana. Yani nilifurahi sana kumpata mwanaume huyo. Yani mwanaume kwanza ameweza kunihudumia vizuri katika tendo, pia ameweza kunipatia pesa nyingi sana. Mpenzi msikilizaji, sikujua kama najiingiza kwenye matatizo makubwa sana. Sikujua hilo. Yani sikujua. Maskini mimi Marry. Huo ndio ulikuwa mwanzo wangu wa mateso. Sipendi jirudie. UMALAYA wangu umeniponza mimi, umeniponza sana. Basi mimi na Fredrick kweli tuliingia katika mapenzi mazito sana. Yani tulikuwa na mapenzi mazito sana mpenzi msikilizaji. Fredrick alinipenda sana, nami nilimpenda pia. Na kweli kila alipokuwa akiniita pale nyumbani kwake niliweza kumhudumia, na yeye alikuwa akinipa pesa nyingi sana. Na kweli nilikuwa nikifurahia sana. Kwanza nilikuwa nafurahia tendo, na vile vile nilikuwa napata pesa nyingi sana. Fredrick alikuwa anaishi kwenye nyumba moja kubwa sana. Yani nyumba moja kubwa sana mpenzi msikilizaji, lilikuwa ni jumba moja kubwa sana. Nilikuwa najihisi fahari sana kuwa katika nyumba hiyo. Na hata hivyo nilikuwa natamani sana kama siku moja niweze kuwa mke wa Fredrick. Ila sikujua kama yeye alikuwa tofauti kabisa na mimi. Sikujua kama alikuwa tu ananitumia tu kwa sababu yake. Yani kiukweli inaniuma sana. Basi kuna siku moja Fredrick aliniita nyumbani kwake na kuniambia kwamba anataka kile kitu ambacho huwa anampa siku zote. Ila kwa siku hiyo alikuwa anataka kuvuka mipaka kabisa, na aliniwekea pesa nyingi sana. Yani Fredrick aliweka pesa mara tatu ya zile pesa ambazo huwa ananipatia siku zote. Nilimuuliza Fredrick ni kitu gani ambacho nakitaka tofauti na kile kitu ambacho huwa anampatia siku zote. Basi Fredrick aliniambia kwamba anataka kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Kiukweli mimi sikuwahi kabisa kufanya mchezo huo. Yani sikuwahi kabisa. Lakini Fredrick alinishawishi sana na aliweka pesa nyingi sana pale mezani. Nisingeweza kukataa. Nilimkubalia Fredrick na kweli aliweza kufanya kile kitu ambacho alikuwa amepanga kukifanya pale. Niliumia sana. Yani niliumia sana mpenzi msikilizaji. Niliumia sana. Yani kiukweli nashindwa kuendelea kusema, lakini niliumia sana. Ila kwa sababu nilikuwa na tamaa ya pesa, sikuweza kumzuia Fredrick. Nilimwacha tu aendelee kufanya kile kitu ambacho alichokuwa anakifanya. Fredrick alimaliza mchezo wake ule. Kweli nililia sana, ila sikuwa na jinsi. Alinipatia pesa nyingi sana, nami nikarudi nyumbani kwangu. Kiukweli sikuwa na raha siku ile kwa sababu nilipata maumivu makali sana. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, maumivu yaliisha kabisa. Na Fredrick ndio akasema kwamba kuanzia siku ile huo ndio uwe mchezo wake. Mimi sikujua kama alikuwa ndio mara yake ya kwanza ama ilikuwa ndio amezoea kufanya vile. Kiukweli nilizoea sana na mimi kufanya vile. Yani Fredrick kila alipokuwa akiniita nyumbani kwake alikuwa ananiingilia kinyume na maumbile. Ni mchezo mbaya sana. Ila tamaa ya pesa ndio imesababisha niweze kufanya mambo yote hayo. Ila kuna siku moja Fredrick aliweza kuniita tena nyumbani kwake. Na siku hiyo Fredrick alikuwa ameweka pesa nyingi sana. Ilikuwa yani ni mara mbili zaidi ya ile pesa ambayo alikuwa ananiwekea kipindi ambacho alichokuwa ananiomba kwamba niweze kufanya naye mapenzi kinyume cha maumbile.
Kiukweli zilikuwa pesa nyingi sana, ila sikujua kwa siku hiyo Fredrick alikuwa amekusudia nini, alikuwa anataka kufanya nini na mimi. Kama sehemu zote za mwili wangu alikuwa ameshazitumia. Sikujua siku hiyo alikuwa anataka nini. Lakini wakati nikiwa nimeamaki pale, ghafla nikashangaa kumuona mwanaume mwingine akiwa ameingia pale ndani. Niliamaki sana na kumuuliza Fredrick, huyo ni nani na kwa nini yupo pale chumbani? Akaniambia kwamba huyu mtu unayemuona hapa yupo hapa kwa ajili ya kufanya mapenzi na wewe. Yaani mimi, huyu na wewe tutafanya mapenzi kwa pamoja na kwa wakati mmoja. Kiukweli niliamaki sana, lakini haikuishia hapo. Nikashangaa akiingia tena mtu mwingine, na Fredrick aliniambia kwamba kama vile alivyokuwa ameniambia awali kwamba wote watafanya mapenzi na mimi. Kiukweli niliogopa sana. Yaani niliogopa sana mpenzi msikilizaji. Lakini tena haikuishia hapo. Akaingia tena mtu mwingine na kuweka jumla kwamba watu hao waweze kuwa wanne. Kiukweli niliamaki sana na kutaka kuondoka pale ndani kwa nguvu. Lakini Fredrick hakutaka kuniacha pale. Hakutaka kuniachia kabisa. Aliamua kuongeza tena kitita cha pesa pale ili niweze tu kufanya nao mapenzi, na akaniahidi kwamba ataniongeza pesa nyingine zaidi endapo tu nitawafurahisha wote kwa wakati mmoja. Sasa ningefanyaje? Unadhani ningefanyaje? Nilikubali tu hivyo hivyo kufanya nao mapenzi wote kwa wakati mmoja. Kwani nilivua nguo zangu na kukaa pale kitandani. Fredrick na watu wake wote waliweza kufanya mapenzi na mimi. Yaani mwingine alikuwa anafanya sehemu ya mbele na mwingine alikuwa ananifanya kinyume na maumbile. Kiukweli ilikuwa inauma sana, lakini ningefanyaje? Kweli nilijitahidi sana kuweza kuwahimili, lakini nilikuwa nashindwa. Walikuwa wananifanyani kama mtumwa kwenye ngono. Kweli walifanya kwa muda mrefu sana, na wote wanne waliweza kabisa kufika kileleni. Hakika nilikuwa nikiwaangalia kwa macho ya hasira sana. Nilikuwa na hasira, sikufurahia kabisa. Lakini kila nilipokuwa naangalia pale mezani na kuziona zile pesa ambazo nilitakiwa kupewa, moyoni nilikuwa na tabasamu kidogo, kwa sababu zilikuwa pesa nyingi sana. Basi baada ya kukaa pale kwa muda kidogo, nilishangaa Fredrick akitoka nje na kuniacha mimi na wale watu ambao walikuwa wamekuja pale na kufanya mapenzi na mimi. Baada ya muda kidogo, Fredrick alirudi pale ndani na alikuwa ameshika mbwa. Yaani alikuwa ameshika mbwa wa kizungu, yani yale mambwa makubwa makubwa hivi ndio alikuwa amemshika katika mkono wake. Sikujua alikuwa na lengo gani, ila niliamua kumuuliza Fredrick lengo lake lilikuwa ni nini. Mpenzi msikilizaji, alichokifanya Fredrick sikuweza kuamini. Fredrick aliniambia kwamba natakiwa kufanya mapenzi na yule mbwa. Niliogopa sana. Yaani niliogopa sana. Ila Fredrick aliongeza tena kiasi cha pesa na kuweza kunipatia mimi. Pesa zilikuwa nyingi sana. Basi kwa kuwa pesa zilikuwa nyingi sana, nikaamua tu na mimi kufanya mapenzi na yule mbwa. Na kweli nilifanya naye mapenzi kwa muda mrefu sana. Yaani nilifanya mapenzi kwa muda mrefu sana. Hakika yani ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufanya mapenzi na kiumbe. Mwenyezi Mungu, naomba unisamee. Naomba unisamee sana katika hilo. Sikujua kama nilikuwa nafanya dhambi kubwa sana. Yaani yule mbwa walikuwa wananifanyisha na mimi, aliweza kuniingilia sehemu zote. Aliingia sehemu yangu ya mbele na vile vile aliweza kuingia katika sehemu ya kinyume na maumbile. Hakika lilikuwa ni jambo la kushangaza sana. Na kweli baada ya muda yule mbwa aliweza kumaliza, na mpaka muda huo nilikuwa nimefanya mapenzi na viumbe vitano. Yanamaanisha kwamba Fredrick pamoja na marafiki zake na yule mbwa ambaye alikuwa amekuja naye Fredrick pale.
Yaani nilikuwa nimefanya mapenzi na viumbe vitano. Mpenzi msikilizaji, nilipewa pesa zangu, lakini sikuwa tena na raha. Yaani sikuwa na raha kabisa. Nilikuwa na maumivu makubwa sana kwa sababu sikuwahi kufanya mchezo huo. Yaani sikuwahi kushiriki na wanaume zaidi ya wanne kwa wakati mmoja. Japokuwa kweli nilikuwa ni mtu wa kupenda sana wanaume na nilikuwa na wanaume wengi, lakini sikuwahi kabisa kushiriki na wanaume watano kwa wakati mmoja. Siku zilikatika, ila sikuweza kupata kabisa mawasiliano tena na Fredrick. Fredrick hakuweza kunitafuta tena. Yaani hakuweza kabisa kunipigia simu wala kunitumia ujumbe. Niliamua kwenda kumuulizia kwa sababu hali yangu yani sikuwa nikiielewa kwa wakati huo. Nilikuwa napata yani vitu vya kustaajabisha sana katika mwili wangu, hasa katika sehemu zangu za siri. Yaani nilikuwa na vipele vipele ambavyo sikujua vilikuwa vinatokana na nini. Ilikuwa inaniuma sana. Yaani nilikuwa naumia sana. Nilikuwa naumia sana hasa wakati wa kwenda haja ndogo, na hata sehemu zangu za haja kubwa nazo zilikuwa zina maumivu makubwa sana. Sikujua ni nini. Sikujua, lakini nilipokwenda hospitali niliambiwa kwamba nilikuwa na ugonjwa na nilitakiwa kupata tiba. Gharama yake ilikuwa ni kubwa sana. Ilikuwa ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo ilipasa niweze kumtafuta Fredrick. Pesa zangu ndio zilikuwa zinatosha, lakini yeye ndio alikuwa amesababisha yote yale. Kiukweli sikuweza kumpata Fredrick. Fredrick alikuwa ameondoka. Alikuwa amekwenda nyumbani kwao. Yaani alikuwa amekwenda kwao, hakuwa tena Tanzania. Nilikuwa na mawazo mengi sana. Kiukweli niliumia sana. Lakini niliamua tu kujitibu ugonjwa ule kwa sababu nisingeweza kuuacha. Basi nilijitibu na kweli nilifanikiwa kupona. Ila nilipokuwa nimepona, alikuja rafiki yangu siku moja pale nyumbani. Alikuwa akiema sana na alikuwa amenikazia macho ya hasira. Yaani alikuwa na hasira sana. Nilimshangaa sana rafiki yangu yule. Kiukweli sikumuelewa kabisa kwamba alikuwa na kitu gani cha kuniambia. Alikuja pale nyumbani na kuniambia kwamba, Marry, umeona ulichokuwa umekifanya, alisema rafiki yangu. Kiukweli sikumuelewa kabisa. Yaani sikumuelewa kwamba alikuwa anamaanisha kitu gani. Rafiki yangu, bado sijakuelewa. Unamaanisha nini? Hilo ndo swali ambalo nilikuwa nimemuuliza rafiki yangu pale. Basi aliamua kutoa simu yake na kunionyesha kitu ambacho kiukweli nilihisi kupoteza fahamu. Ilikuwa ni video ya mimi kufanya mapenzi, video ambayo ilikuwa inanionyesha nikiwa nafanya mapenzi mimi pamoja na wanaume wanne. Lakini wanaume wale walikuwa hawaonyeshi sura zao, walikuwa wamezificha hivi na sura zao zilikuwa hazionekani. Sura yangu ndio ilikuwa inaonekana pale. Kisha ilionekana katika video ile kwamba kulikuwa kuna mbwa pia alikuwa akifanya mapenzi na mimi. Kweli ilikuwa ni video yangu, ni mimi ndiye nilikuwa nafanya mapenzi pale na hawakuwa wengine. Alikuwa ni Fredrick. Alikuwa ni Fredrick. Fredrick ndiye alikuwa anafanya mchezo ule. Kiukweli sikujua nifanye nini. Rafiki yangu alikuwa amenikazia macho na kunionyesha video nyingi sana. Yaani kumbe kuanzia ile siku ya kwanza ambayo naenda kwa Fredrick, alikuwa akinirekodi video, alikuwa akinirekodi jinsi tunavyofanya naye mapenzi. Sikumuelewa alikuwa na lengo gani. Lakini baadaye nilikuja kugundua kwamba Fredrick alikuwa anafanya vile kwa lengo la kuuza mitandaoni. Kumbe Fredrick alikuwa ni mfanyabiashara wa mambo ya ngono.
Mimi nilijua tu Fredrick kwamba alikuwa na mapenzi na mimi, lakini hakuwa hivyo. Hakuwa na mapenzi na mimi. Yeye alikuwa anafanya kwa ajili tu ya biashara. Hakika niliumia sana baada ya kuona video nyingi zangu, yani zikiwa mtandaoni na zilikuwa zimetapakaa sana. Hata wazazi wangu waliweza kuzipata video hizo. Kiukweli baba yangu na mama yangu walikasirika sana. Yani walikasirika sana. Baba hakutaka tena kabisa kunisikia kwa sababu nilikuwa nimemwaibisha sana. Sio baba yangu na mama yangu pekee ndio walikuwa wanajua. Hapana. Watu wengi waliweza kunipigia simu na kuniuliza kulikoni, mbona nimeweza kufanya mambo yale? Nimeanza lini kufanya mchezo wa ngono? Nimeanza lini kuigiza ngono? Fredrick, wewe ni mtu mbaya sana. Wewe ni mtu ambaye umesababisha taswira yangu iweze kupotea, taswira ya utu wangu uweze kupotea. Ndiyo, mimi ni malaya. Najua mimi kweli ni malaya. Nimefanya ukahaba na umalaya pia, sababu nimeweza kuuza mwili wangu. Huo ni ukahaba. Ila kama ningekuwa natembea tu na wanaume pasipokuwa kuchukua pesa, ningekuwa malaya. Ila kwa kuwa nilifanya na Fredrick kwa sababu ya pesa, basi nilikuwa ni kahaba kwa sababu niliweza kuuza mwili wangu. Lakini sikuuza mwili wangu kwa lengo la kuonyeshwa kwa watu. Hapana, mimi niliuza mwili wangu kwa ajili tu ya kupata pesa, sio kwa ajili ya kuonekana kwa watu. Fredrick, umenikosea sana. Umenikosea sana. Umesababisha nisiweze kuthaminika tena. Ndugu zangu wamenitenga, rafiki wamenitenga, kila mtu hataki tena kunisikiliza. Najua umeniachia mambo mengi sana. Umeniachia magonjwa, umeniachia pesa pia. Lakini hiyo kumbukumbu ya video ni kumbukumbu ambayo itanitesa sana kwenye maisha yangu, itawatesa sana wazazi wangu. Naomba, naomba, naomba Fredrick, kama unanisikia, toa kumbukumbu hiyo. Naomba kumbukumbu hiyo iweze kuondoka. Umalaya wangu ndio ulioniponza. Nisingekuwa malaya, nisingekuwa hivi. Kaka Victor, hiyo ndio simulizi yangu, ndiyo simulizi yangu ilonifanya niweze kuituma kwako. Inaniuma sana. Naomba niseme, ewe mtu ambaye umenisikiliza, usitumie mwili wako kwa ajili ya pesa. Hapana. Heshimu mwili wako, heshimu utu wako. Tafuta mtu sahihi ambaye anaweza kusitiri utupu wako, anaweza kukuheshimu na kukulinda, lakini sio mtu ambaye anayeweza kukudhalilisha eti tu kwa ajili ya kupata faida. Ni kweli umalaya wangu umeniponza. Nisingekuwa malaya, yasingenikuta haya. Nakusihi usiwe kama mimi, usiwe kama mimi. Kaka Victor, natumaini watu wa humu watakuwa wamenielewa. Nami nashukuru sana kuweza kutoa mkasa wangu kwenye chaneli yenu. Ila umalaya wangu ndio umeniponza. Umalaya wangu ndio umeniponza. Naam, huu ndio mkasa wa dada yetu ambaye anajulikana kwa jina la Marry. Nadhani kila mmoja ameweza kusikia mkasa huo ambao ni mimi ambaye ndio nimeweza kuusimulia, lakini umetoka kwa dada Marry na mwandishi wa mkasa huu ni mimi pia. Na kama una mikasa mingi ambayo unahisi kama tunaweza kukusimulia hapa, Basi ni vyema kuwasiliana na mimi katika nambari 0716616279. Vile vile unaweza kunicheki katika Facebook yangu ya Victor Dismas Van Manda. Unaweza kunitumia email katika email yangu ya victormanda91@gmail.com. Basi niseme asante sana kwa kusikiliza mkasa huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Niseme tena asante sana sana sana. Nikukaribishe kuja kusikiliza mikasa mingine ambayo itakuwa inaendelea hapa katika chaneli yetu ya Simulizi Arena, na vile vile nikukumbushe kwamba usiache kusubscribe chaneli yetu ya Simulizi Arena kama wewe ni mara ya kwanza kabisa kuingia katika chaneli yetu hii ya Simulizi Arena. Ulikuwa nami kuanzia mwanzo wa mkasa huu, mimi Victor Dismas. Niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Bye bye na siku njema.